Na kila aliyekuchangia mahali hapa Bwana akauone mkono wako. Bwana, wabariki wanaume, wabariki wanawake, wabariki watoto wako wote waliogusa mifukoni mwao kufanya kwa ajili ya kazi yako. Bwana, tunaijenga madhabahu yako Bwana Yesu, na kila aliyetoa Bwana ukambariki, usimwache wala kumpungukia. Wabariki wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali, wabariki wamama, wabariki wa baba, wabariki vijana, wabariki mabinti, wabariki watoto, wabariki wanaume na wanawake, na kila aliyefanya kwa ajili yako Bwana asione kupungukiwa. Bwana, ukabariki vyanzo vya mapato yao, bariki kazi, bariki biashara. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu Bwana, kila aliyegusa kukutolea Bwana mchana wa leo, Bwana Yesu asione kukupungukiwa, akaendelee kuona Bwana baraka zako zinaendelea kwenye maisha yake, maisha yake yakazidi na kustawi. Maana umesema unampenda anayekutolea kwa moyo wa kupenda na kwa moyo mkunjufu. Baba, umesema naye kuheshimu na wewe utamheshimu. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekuheshimu Bwana kwa vipato vyao na kuvileta mahali hapa ili kuijenga kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Baba, nasema asante. Asante kwa ajili ya vyakula ambavyo Bwana vimeandaliwa, watumishi wako wanakula. Viponye Bwana, ponya matumbo wanaenda kupokea. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Hata mahali ambapo Mungu wamepunguza kwa ajili ya vyakula, ninaamini kwamba Mungu utakwenda kujaza na kusukasuka. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, na kila aliyekutolea Bwana kwa moyo wa kupenda hujawahi kumwacha. Ninaamini kwamba Mungu utakwenda kwa pamoja nasi na hutakwenda kutuacha Bwana. Ni muda mzuri ambao Mungu tunakwenda kuahirisha na kumaliza ibada, lakini Bwana ndani ya mioyo yetu tunaendelea kutafakari wewe. Hata wale waliahidi michango kwamba Mungu wameahidi kwamba wataleta, Bwana kafungue milango kwenye kazi zao, kile ahadi walizoziahidi kwamba watatoa, fungua milango ya kutoa. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, na kila mmoja ukamkumbushe na kumgusa kwamba ameahidi kwamba ataleta Bwana. Kila mmoja Mungu akapate nafasi ya kutengua nadhiri yake ambayo ameiweka kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Na kushukuru kwa kuwa Mungu utakwenda kufanya hivyo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Bariki mchungaji na baba mchungaji wa mahali hapa Bwana, kwa ajili ya kazi yako watie nguvu, maana kazi ya Mungu Bwana si ile mama, inahitaji moyo. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, pamoja na misukosuko mingi, pamoja na mambo mengi wanayoyapitia Bwana washike mkono. Bwana ulimshika mkono Petro, ndivyo Mungu ukawashike mkono watumishi wako wanaotumika mahali hapa. Usiwaache Bwana wao kuwapungukia. Mkono wako wenye baraka uzidi kuwa pamoja nao. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana, watie nguvu kama ulivyomwambia Yoshua, uwe na moyo mkuu na moyo wa ushujaa. Weka ushujaa ndani yao na moyo mkuu, ili wakaendelee kuifanya kazi yako. Ninakushukuru jemedari wa vita, kwa kuwa Mungu utakwenda kufanya hivyo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa utukufu wa jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi, nikiomba na kukuamini. Amen.
Naomba tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana tubariki, utulinde sote, utupe Roho wako atuongoze